Mwanangu hujanipikia hata chai.
Eh? Halo, ukistaajabu ya Musa nakutana na Firauni. Mama, kwani hapo kwenye nyumba yangu umekuja kufanya nini? Wewe si umeitwa uje kunisaidia mimba yangu imebakiza mwezi mmoja nijifungue au? Yaani mimi umekuja kwa ajili ya kunisaidia nyumbani kwangu. Kwa kuwa basi wewe ndo mama mzaa mume wangu, basi mama mkwe. Wewe ulizani yale magoti nilikuwa napiga kwenye harusi ndo maana yake nilikuwa nakuletea keki. Ndo nilimaanisha hivyo? Wala hata sikumaanisha hivyo. Wewe umekuja hapa kwa ajili ya kunisaidia kazi nyumbani. Mimi nioshe vyombo kama nakusaidia tu mama mkwe wangu. Lakini umekuja umetanua miguu umejiachia mwa. Umelala na kanga juu umejifunika. Mimi nikuandalie chakula, nioshe vyombo, nipake sijui nini, kila kitu nifanye mimi. Wewe umekuja hapa kufanya kazi gani? Kwa nini kukaa huko kijijini kwako? Umeleta miguu yako hapa kwa ajili ya kuja kunisaidia mimi kazi. Nioshe vyombo, uoshe kabati, nipike, upakue. Sio huje hapa kulala tu afu kazi zote mimi nifanye mimi. Eti kisa ni mkwe. Hicho kitu hakiwezekani mama yangu. Siwezi kuamka asubuhi nikupikie chai na hali nilionayo na umekuja kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Ingekushinda ungekaa huko kijijini. Huko ndo kuleta unafiki na kuleta maneno kwamba nilienda kwa mtoto wa fulani hawezi kufanya kazi, sijui ameoa mtu fulani. Huo ni uongo. Ukija kwenye mji wa mtu na wewe jishughulishe mama mkwe. Jishughulishe, sio kwa sababu wewe ni mama mkwe basi kila kitu nifanye mimi. Hicho kitu hakipo. Hicho kitu hakipo. Kilichokuleta hapa sio kukaa tu, kuingia chooni na kurudi kulala kwenye masofa. Ungekuwa sofa ni la mtoto wako angekutengenezea sofa kijijini. Hapa umekuja kufanya kazi. Fanya kazi. Ikishindikana mimi nitajua jambo lingine la kufanya. Na umeletwa hapa na mtoto wako kwa ajili ya mimi kunisaidia. Hizi kazi ambazo nimebakisha bakisha muda wa kujifungua, mimi nimalize. Na kushaka saa 12 umelala. Na kuja kuchungua baba nimepikiwa, umelala. Na kuja kwamba nimefanyiwa hiki, hakuna. Wewe ulitaka nikusaidie nini mama?
Cha kunisaidia mwanangu, kaniletee mabegi yangu niondoke.
Huo ndo ubaya unautafuta mama mkwe, uende kusema kwa nyumbani kwamba yule mwanamke aliyemua fulani mbaya. Mimi kukuambia mama amka unipikie chai vibaya. Kwani umekuja kufanya nini?
Mbona tunapigizana kelele? Kaniletee mabegi yangu niondoke.
Mabegi chukua mwenyewe, mambo ya kunitafutia lawama onekane mimi nimekufukuza, siwezi. Chukua mabegi mwenyewe, umekuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi. Sio mimi niendelee kufanya kazi humu ndani kama mfanya kazi. Umekuja kusaidia, sio kulala tu kula, unakuja kula tu kujaza choo. Mama umekuja, mama mzazi, fanya kazi, nioshe vyombo, wewe pika. Maana kupika mimi ni deki, wewe udeki. Unasema kidogo nataka kuondoka. Kama vipi ondoka? Kwa nchi ngapi? Kwa hiyo kwa kuwa umekuja kutoka kijijini, mimi ndo nimemfanya kazi wako tu unakula.
Mwanangu mimi naenda. Sawa.
Mama jamani, rudi basi mama.